Na leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo naleta darasa kwa mmea wa mboga. Tutafahamu zaidi kuhusu faida za mbegu za maboga tena kwa undani zaidi, na hata maua yake na hata majani yake kitiba. Na wa mboga ni mmea ambao una faida nyingi sana, na pia kama utatumia dawa zake kama nitavyokuelekeza mimi, basi hakika kama utatumia utapata matokeo au marejesho ya 100% kwa haraka zaidi. Na naomba tuanzie katika tunda zake au mbegu zake za maboga. Faida ya kwanza kabisa ya mbegu za maboga, unga wa mbegu za maboga huongeza maziwa kwa mama anayenyonyesha endapo tu utapendelea kula mara kwa mara. Maana kama utaupata unga wake huo, unaweza ukautumia hata katika kuoga katika maji ya uvuguvugu, katika uji, unatumia hivyo na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Pia kama labda singine kama umepika boga, unaweza ukapikia na ile boga la, ila sasa unatakiwa uwe unakula mara kwa mara. Zile tunda zako unatumia kuzitafuna kwa vitu kama vile, iwe mara kwa mara, sio kwa siku moja ndo kama siku moja imenaniwa, ndio iko hivyo. Faida ya pili ya mbegu za maboga, huongeza wingi wa mbegu za kiume. Na kuna watu wanalalamika kwamba mbegu zao ni hafifu utokaji, na pia hata kama zikitoka zenyewe zinakuwa haziruki. Inategemea kwa sababu wengine zinakuwa haziruki kwa sababu wengine wanakuwa wanapiga piga nyeto. Piga nyeto hizo ndo dalili za kiume, unaingia ndani na hizo mbegu zinatoka zinakuwa haziruki. Kwa hiyo tatizo la nyeto ni tatizo hatari. Kwa hiyo mwenyewe ushaona kwamba huwezi kuishi bila hayo mambo, utakuta hata wiki umalizi unaisikia bora tu tafuta mwanamke au kuoa kabisa, ili kuepukana na hilo tatizo, kwa sababu lina athari zake na madhara yake. Kwa hiyo unaweza ukatumia mbegu za maboga, unga wa mbegu za maboga kama ni sababu ya kuongeza wingi wa mbegu, na hata mbegu hizo wakati zinatoka ziwe zinaruka. Utafanya kwa kukorogea tu katika uji unga wake huo kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 hadi 10, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa 100%. Pia faida nyingine ya mbegu za maboga, huongeza nguvu za kiume kwa wale wanaosumbuliwa na hilo tatizo la nguvu za kiume, heshima ya ndoa au urijali. Na sasa hivi tatizo hili ni kuwa janga, hususan ikiambatana na vyakula tunavyokula na nyeto na ushirikina kulogwa. Ila zaidi analia katika upande wa ushirikina, kwa sababu wengi ambao utasikia anakwambia mimi nimehangaika sehemu 15 kwa ganga 15, nimeenda Tanga, nimeenda sijui Lindi, sijui nimeenda wapi, tatizo bado lipo. Yaani tatizo hilo linakuwa la ushirikina. Yaani kwa hivyo kwa maana yake kama la ushirikina inatakiwa utole uchawi huo alafu ndio utumie dawa, ndio mambo yanakuwa mazuri. Na tatizo la ushirikina lina dalili zake, ila mengine anakuwa ule uchawi unakuwa umefichwa, unakuwa usikii chochote, lakini kuna wengine linajitokeza. Linajitokeza vipi? Unaweza ukasikia muungurumo chini ya kitovu, kuuma chini ya kitovu, vitu vichomi chini ya kitovu. Au muda mwingine utakuta wakifanya tu mara moja utakuta muungurumo chini ya kitovu inazima kabisa. Muwasho kama unatambaliwa na nyenyele chini ya kitovu, sehemu za siri, kutembea na vitu sehemu za siri, vichomi kwenye uume na kutembea na vitu kwenye uume. Kwa hizo dalili zake hizo. Lakini kuna mwingine uchawi mwingine unakuwa umeficha, yaani unaona kama kawaida tu hivyo, sikii chochote, lakini ukija kutazamiwa basi utakuta una hivyo vitu. Kwa hiyo kama wewe ambao unahangaika sehemu tofauti tofauti, na utafute mtu wa kutoa uchawi, alafu baada ya hapo tumia dawa utafanikiwa. Lakini bila hivyo Ukienda kung'ang'ania kutumia dawa, kuna hata chochote kitachokusaidia zaidi, utakuwa unapoteza hela ya unapoteza muda katika ufuatiliaji wa hizo dawa. Kwa vitu kama hivyo. Utumiaji hapa utatumia kwa muda siku 7, 10 hadi 14. Kwa hiyo inategemea tatizo lako lina muda gani. Na faida nyingine ya mbegu za maboga ni kuondoa uvimbe, na utumiaji ni ule ule tu unga wake wa mbegu za maboga. Kama unayo mwenyewe maboga unalima, unaweza usitoe unga. Kama mnao tabia ya kula kila siku maboga, basi unatakiwa upikie na zile tunda. Kwa hiyo zile tunda utatumia kuzitafuna zile. Tumia zile tunda zake kuzitafuna mara kwa mara, na mambo yatakuwa tu mazuri kwa uwezo Mwenyezi Mungu Muumba. Fanya hivyo kwa asubuhi na jioni mpaka kwa muda hata siku 10 hadi 14. Mambo yatakuwa mazuri na uvimbe huo utatoweka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na kila kitu unachofanya lazima utangulize Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo alotuumba na yeye ndiyo aliyotupa hayo magonjwa. Na pia vile vile mbegu zake hizo za maboga zinakinga uwezekano wa tatizo la kupata kansa. Na mwendapo tunaendelea kula mara kwa mara, linakuwa lina faida hizo, linakuwa lina maajabu hayo. Kwa hiyo inategemea kama mwenyewe ndo mkulima, unaweza usitoe unga wake, ukachukua unachukua tu unapika maboga na unapika na tunda unakuwa unakula. Lakini kama una hizo, basi inabidi uende ukaenda kununua tu kwenye maduka. Basi ya maduka nazionaona, unanunua hizo, unaenda kuzitwanga hizo, unanunua hata kilo, unaenda unatwanga, kama hazijakawa vizuri, ukitwanga unazianika, alafu unatwanga unachokecha unga wake ule. Unga huo ndio utautumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na faida nyingine, huondoa mikosi na vifungo mwilini. Na huondoa mikosi na vifungo mwilini, hizo mbegu zake hizo utazisaga zitoke unga. Pia unaweza ukachanganya na mti ambao unaitwa mwinula au kivumbasi ambao unapatikana katika duka dawa za asili. Zote utachanganya humo, afu enda kuoga. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri. Ila nia kitu muhimu sana, sio naogaoga tu, lazima utie nia ya jambo hilo, na Mwenyezi Mungu atafanya uwepesi na mambo yatakuwa mazuri. Wengine nia wanasema hawajui, lakini nia manake ni kusudio la wewe kuoga dawa hizo, au dhumuni au lengo. Utataja jina lako, mimi fulani bin fulani, nina dhumuni yangu kuoga dawa hizi kadha wa kadha. Maanake utaja hiyo unahitaji kusafisha nyota, kung'arisha mwili, kuondosha nuksi, mikosi, vifungo, vitu kama hivyo, nyota ing'ae, ionekane, thaminiwe, usikilizwe, mambo yanyoke kama lula, vitu kama hivyo wewe mwenyewe utaweka vizuri. Pia faida nyingine ya mbegu hizo, hutibu minyoo tumboni. Kwa wale wenye tatizo la minyoo, basi ina uwezo wa kutibu tatizo hilo la minyoo kwa haraka zaidi. Utumiaji ni huo huo tu. Na pia faida nyingine, huondoa sumu mwilini endapo tu utatumia hizo kwa muda hata siku 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sumu zitaondoka mwilini. Pia vile vile endapo tu utapendelea ile kutumia tu mara kwa mara unga wa mbegu za maboga au tunda zake zile, kwa wale ambao wanalima wenyewe, ukipasua na kizichemsha zitafuna. Pia vile vile kuleta unafuu kwa watu ambao wenye tatizo la tezi dume, inakuwa inawaletea unafuu mkubwa, lakini sasa sio kwa kutafuna au sio kwa kula kwa siku moja, na kwa sababu ugonjwa kuingia unaingia kiurahisi, lakini kuondoka ndio inakuwa changamoto.
Kwa hiyo hata uwe na uvumilivu, sio siku moja mbili tatu basi tena uwe mzima, amna ya tumia mambo yakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile tupate faida zake kwa kutumia maua yake ya huo mboga. Pia mtu anayeumwa tumbo basi achemshe maua yake hayo ya maboga anywe, tumbo litatulia. Tiba ya vidonda vya tumbo, maua yake chemsha, kunywa, fanya hivyo kwa muda wa siku 7, 10 hadi 14 hadi 20, vidonda vya tumbo vitaondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Na boga lenyewe hilo ni tiba kwa mtu mwenye ugonjwa wa sukari. Unalikatakata vipande, unachemsha, unakula, vitu kama hivyo yani. Pia vile vile unga au maua hayo ya maboga unaweza kuchemsha kunywa, ikawa kama dawa ya kuleta kinga ya mwili jinsi ya magonjwa nyemelezi ambayo yanakunyemelea.